Baraza la Madiwani wilaya Serengeti mkoani Mara limepitisha bajeti ya shilingi bilioni 2.394 iliyotolewa na TARURA kwa ajili ya matengenezo ya mtandao wa barabara wilayani hapo kwa mwaka wa fedha wa 2025/2026. Akiwasilisha bajeti hiyo mbele ya baraza leo Machi 3, 2025, Mhandisi Frank Moshi, meneja wa TARURA, amesema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, TARURA Serengeti inasimamia mtandao wa barabara uliosajiliwa na sheria ya barabara 2007 wenye jumla ya urefu wa kilomita 971.78. Kati ya hizo barabara za muungano ni kilomita 427.62, barabara za mlisho yani feeder road ni kilomita 523.26 na barabara za vijijini community ni kilomita 20.9 na jumla ya madaraja 23. Aidha, katika mtandao huo barabara za lami ni kilomita 6.75, barabara za changarawe ni kilomita 575.1 na barabara za udongo ni kilomita 389.93. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hayo kuna mafanikio ambayo tumeendelea kuyapata na kutekeleza katika taasisi yetu ya TARURA ikiwa ni ufungaji wa taa za barabarani. Kwa mwaka wa fedha 25/26 TARURA Serengeti imetenga jumla ya manunuzi ya taa 40. Taa hizi zitafungwa barabara ya Uhuru na barabara ya Mugumu Nyansurura kuelekea hospitali. Kwa mwaka wa fedha 24/25 pia tulifanikiwa kutenga jumla ya taa 34. Taa hizi zitafungwa barabara ya Mugumu Nyansurura kuelekea hospitali na barabara ya Kirigini Genya. Kwa mwaka wa fedha 23/24 TARURA ilifanikiwa kufunga jumla ya taa 8 mtaa wa Sokoni katika barabara ya Bwalo, Sokoni na Sedeko. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo ya bajeti ya 25/26 yamezingatia ukomo, yani ceiling, uliotumika kwa bajeti iliyoidhinishwa kwa mwaka wa fedha 24/25 wa jumla ya shilingi bilioni 2 na milioni 394 kwa mchanganuo ufuatao: shilingi milioni 894 kwa ajili ya matengenezo ya barabara kutoka mfuko wa barabara yani road fund. Fedha za maendeleo shilingi milioni 500 yani nyongeza ya bajeti kwa jimbo, na shilingi bilioni 1 tozo ya mafuta ya petroli na dizeli kutoka serikali kuu. Makadirio haya ya bajeti yanalenga kukamilisha jumla ya kilomita 115.66 za matengenezo ya kawaida na ujenzi wa makalavati 16 kwa fedha za mfuko wa barabara yani road fund, na kilomita 26.87 za matengenezo ya muda maalum, ujenzi wa daraja moja, ujenzi wa makalvati 21 na ufungaji wa taa 20 barabarani kwa fedha za tozo ya mafuta, petroli na diesel. Ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami nyepesi jumla ya kilomita 0.27 pamoja na ufungaji wa taa 20 barabarani kwa fedha za nyongeza ya bajeti ya mfuko wa jimbo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na yote haya zipo changamoto. Changamoto ni pamoja na ufinyu wa bajeti kulinganisha na mahitaji ya mtandao wa barabara kwa mwaka wa fedha husika.
Baada ya kupitishwa kwa bajeti hiyo, baadhi ya madiwani walitoa ushauri wao.
Kuna barabara nyingi ambazo zilikuwa za miaka ya nyuma ambazo zililimwa nusu, ni barabara mpya. Basi hawa naangalia kwanza zile anazimaliza kuliko kuanza barabara nyingine wakati zile hazijafika mwisho. Kwa hiyo zinakuwa hazina impact. Kwa hiyo zipo barabara nyingi ambazo kwa mfano iko Metema Masinki, ipo Maburi Magange, unaona zimelimwa nusu hazijaisha. Sasa sijui na sehemu nyingine inawezekana zipo nyingi namna hiyo. Kwa hiyo hawa naangalia vile viporo, barabara zinatoboka moja kwa moja.
Sasa hii barabara ya Mugumu Kemgesi tumekuwa tunaanzia upande wa Mugumu kuelekea Kemgesi. Sasa mimi nilikuwa naomba kushauri kwa sababu miundombinu mibovu inaanzia Kemgesi kuja Mugumu, na tumekuwa tunafanya ukarabati wa mara kwa mara kuanzia Mugumu kuelekea Masangula, tunakomea hapo, tunaacha kipande kinachoanzia hapo kuelekea Kemgesi. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo hapa bado ipo, inaendelea kuwa ni mbovu sana kutokana na hii barabara ya Kemgesi mpaka kuelekea Mugumu. Watu hawapiti, yani hawapiti ile sehemu. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo hii barabara katika swala la ulimaji Wageuza haya maandishi kwa sababu huwa mara nyingi tukianza point A tukielekea point B, maana yake tunapima kuanzia point A kuelekea point B. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tubadilishe haya maneno ya Kemgesi ya Mugumu kwenda Kemgesi. Tuanzie Kemgesi kuja Mugumu.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Serengeti Ayubu Makuruma amekuwa na haya ya kusema.
Utakuta kwamba barabara 386 ni mbaya zaidi na ni mbaya kuliko mahali popote pale katika mkoa wetu wa Mara. Lakini mtandao huo pia ni mrefu kuliko mahali popote pale katika mkoa wa Mara. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba watu inapofika kwa mfano swala la kuzungumzia barabara, watu wanakuwa na machungu kwa sababu barabara nyingi kwa mfano hizi ambazo nimezitaja 386 manake hazipitiki completely. Lakini kwa huu mpango ambao umeufanya ambao kwamba watu wanapata nafasi ya kuja kujiridhisha na kushauriana, naamini ya kwamba mwarobaini wa matatizo haya ya barabara unakwenda kupatikana vizuri kwa kushirikiana na wenzetu wa TARURA.
Naye mbunge wa jimbo la Serengeti Dr. Amsabi Jeremia amekazia kwa kusema kuwa
Almost barabara zote nimezipita. Kwa hiyo ile miradi ambayo pesa ya barabara ilitoka ikajengwa, kwa kweli umeisimamia vizuri sana wewe pamoja na timu yako. Hongera sana, hongera sana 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 sana. Mimi nimepita wiki iliyopita, nimeenda ofisi ya TARURA Taifa, nilikuwa pia kwa watu wa TANROADS. Kuna pesa inakuja. Hii miradi ambayo waheshimiwa madiwani, nafikiri Mheshimiwa Magasi alikuwa anazungumza sasa, ni miradi hii ni muhimu ikamilike. Corporate social responsibility. Wakandarasi wetu wengi huwa hawaifanyi. Kwa hiyo wakati mwingine kama kuna kabarabara, kuna kasehemu akajakaa vizuri nje ya ule mkataba, atusaidie pia. Kwa mfano kibarabara kinaunga kwenye hii barabara kubwa ambayo inajengwa, kuna barabara inaenda shuleni. Ile anaweza akatufanyia kama sehemu ya CSR. Na tunashukuru pia kwa fedha ambayo imetolewa na bado pia kuna fedha inakuja. Kwa hiyo niwahakikishieni waheshimiwa wenzangu, barabara zetu zitajengwa, tutaendelea kuipush serikali, tutaendelea kukumbusha ili tuone kwamba zinajengwa.
Hii ni Serengeti Media na Antoma TV Online, endelea kuwa nasi.